Kwa kuwa nimepewa kazi ya kuhitimisha shughuli hii, kwa umuhimu wa shughuli hii naomba niseme maneno yafuatayo ambayo jana nilipokuwa msikitini baada ya kupanda kwenye mimbar ndio yakanijia, kwa sababu mimi huwa sina maandalizi ya khutba. Nikipanda pale ndipo inapokuja. Sasa jana nilivyotoa salamu tu na kumngojea muadhin anaadhini, yakanijia maneno ya Al-Arif Billah Ibn Ataillah Sikandari. Amepata kusema huyu mwanachuoni kwamba unaweza ukafunguliwa mlango wa taa, lakini usifunguliwe mlango wa kabuli. Sisi sote tumekuja hapa katika jambo hili, hadhara kubwa muhimu. Mungu katufungulia mlango wa kuja kutii hapa. Sasa tuchukue tahadhari katika taa yetu, tukafungiwa mlango wa kabuli. Na jambo linalopelekea sana kufungiwa milango ya kabuli ni msimamo wako. Msimamo wetu ni upi kwa watu wenzetu? Inawezekana unasali, unafunga, na ukipata chance, pewa assist ya kwenda hija, unakwenda, lakini yale yaliyosema mwanzo, huna huruma na waja wa Mungu, huna upendo na waja wa Mungu. Licha ya kuwa Mtume anasema arrahimuna yarhamuhumur rahman, Mungu anapenda sifa zake, sio majina yake, sifa zake, waja wake wajipambe nazo. Si mkarimu wakati Mungu ni karimu. Wewe hujipambi na ukarimu. Si rahimu, maanake Mungu ni rahimu, wewe hujipambi na urahimu. Mungu ni jawad, wewe hujipambi na ujawadi. Hiyo ndiyo inayotusababishia tunafunguliwa milango ya taa, tunasali, lakini tunakosa kufunguliwa mlango wa kabuli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu arefushe umri wako mzee wetu, ili mradi tuendelee kustafidi na wewe. Inshallah tupo mwisho. Hivi sasa nitarudisha vipaza sauti hizi